4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Naomba kama kuna mtu ambaye anaweza akanisomea vizuri achukue maiki, atakuwa anasoma alafu tunaenda pamoja. Nani anasoma vizuri? Soma pale. Soma hiyo Luka.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ehe.
Roho wa Bwana yu juu yangu.
Chukua maiki.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena.
Haleluya. Huyu ni Yesu anasema kama mchungaji, anasema Roho wa Bwana yu juu yake, kwa kuwa Bwana amemtuma. Pasta wako Mungu amemtuma kwenye maisha yako. Nasema pasta wako ni Mungu amemtuma kwenye maisha yako. Nasema tena, pasta wako ni mtume wa Mungu kwako. Sasa ili aweze kufanya kila ambacho ametumwa na Mungu kwako, Roho wa Mungu awe juu yake, awe ndani yake, awe pamoja naye, amsimamie, amuongoze, asije akafanya vya kwake. Unanielewa ninachokisema? Pastor ametumwa na Mungu kwako, akuchunge, akulishe, akusimamie, akuongoze katika njia ya Bwana, ili ubarikiwe, ili uzidishwe, ili uwe salama, utembee katika njia ambayo mwisho utafika mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Utembee na uishi maisha ya ushindi. Pasta wako ametumwa ili uwe mshindi na uishi maisha ya ushindi kwenye kila eneo, kwenye kila eneo la maisha yako. Haleluya. Sasa ili afanye hicho, Yesu anasema Roho wa Bwana anatakiwa awe juu yake, asije akafanya vya kwake, asije akafanya vya akili zake, asije akafanya vya utashi wake, afanye vile alivyotumwa, alete kwako alichotumwa na Baba yako aliye mbinguni. Sasa hebu simama uombe Mungu, Roho wako, Roho Mtakatifu awe juu ya pasta wako, amsimamie, amuongoze, amsaidie ili aweze kutumika kwenye maisha yangu na maisha ya wengine, wale wote ambao Bwana amemtuma kwao, ili awalishe na kuwachunga na kuwasimamia katika Roho Mtakatifu. Haleluya! Uko tayari kuomba hivyo? Uko tayari kuomba hivyo? Na ukumbuke kuomba kwa ajili ya pasta wako, in fact unajiombea wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, unapoomba kwa ajili ya pasta wako unajiombea wewe mwenyewe. Unajiombea wewe mwenyewe. Unapoomba ongozwa na Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Akiongozwa na roho mwingine ni kwa hasara yako. Ni kwa hasara yako. Kwa hiyo akiongozwa na Roho Mtakatifu ni kwa faida yako. Kwa faida yako na kwa faida ya wengine wale ambao ametumwa kwao. Uko tayari kuomba hilo jambo? Fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru Yesu, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana alikuwa juu yako. Wewe uliyetumwa na Baba kwa ajili ya kile ulichotumwa kuja kufanya. Tunaomba Roho Mtakatifu awe juu ya pasta wetu, awe juu ya pasta wetu, amsimamie, amuongoze, amtawale. Pasta awe mtu anayetawaliwa na Roho Mtakatifu, awe mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu, awe mtu anayelindwa Na Roho Mtakatifu, awe mtu anayesimamiwa na Roho Mtakatifu, awe mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, awe mtu aliyejaa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akatende kazi pamoja naye, Roho wa Bwana akatende kazi pamoja naye, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba Mungu amjaze na Roho Mtakatifu katika hekima yote, Roho Mtakatifu katika akili na ufahamu wa Mungu, Roho Mtakatifu maarifa, Roho Mtakatifu amsaidie, awe juu yake, amsimamie, amdhibiti, amtawale. Omba pasta wako awe mtu anayetawaliwa na Roho Mtakatifu, awe mtu anayesimamiwa na Roho Mtakatifu, awe mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu, wala asijiongoze kwa akili zake mwenyewe, asijiongoze kwa nafsi yake mwenyewe, asijiongoze kwa mawazo yake mwenyewe, asijiongoze kwa utashi wake. Riaka popo siko riaka, riaka popo popo sika, koro yaka saka popo sika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia Roho wako Mtakatifu, achilia Roho wako Mtakatifu kwa huyo pastor uliyemtuma kwenye maisha yangu, uliyemtuma kwenye maisha yetu, uliyemtuma kwenye maisha ya watu wengi, katika jina la Yesu tunamwombea, tunamwombea ujazo, tunamwombea ujazo, tunamwombea akajazwe na Roho Mtakatifu, akajazwe, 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 akasimamiwe, akaongozwe, akatawaliwe, akatawaliwe, asienende kwa akili zake, asienende kwa hisia zake, asienende kama wengine wanavyoenenda. Oh, roho yako popo sika, anapokuja kwenye kusanyiko, anapokuja kwenye maisha yetu, aje na neno linalotoka kwako, aje na neno linalotoka kwako. Hatutaki maneno ya dunia, hatutaki maneno yake mwenyewe, tunataka neno lako. Na Roho Mtakatifu akamuongoze, akamsaidie, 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 maana ni mwanadamu, maana ni mwanadamu. Raka popo sika, anayo madhaifu yake, lakini Roho Mtakatifu akiwa juu yake, yale madhaifu hayataonekana. Roho Mtakatifu atayaondoa, Roho Mtakatifu atamkinga na dhambi, Roho Mtakatifu atamsaidia. Oh, roho yakasaka popo sika, hata maadui wanapomtafuta, Roho Mtakatifu atasema naye, Roho Mtakatifu atamuongoza, atamkinga na mabaya yote, atamkinga na yale mipango aliyonayo wanaotaka kumpiga. Roho Mtakatifu atamlinda, Roho Mtakatifu atamtaarifu. Raka papa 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 sika, raka papo sika, raka boro yakasaka popo popo sika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Roho Mtakatifu Baba, kamtie mafuta, kamtie mafuta mapya, kamtie mafuta fresh, fresh anointing, fresh anointing. Pe mafuta mapya, pe mafuta mapya, pe mafuta mapya pasta wetu, pe mafuta mapya pasta wangu, pe mafuta mapya, pe mafuta mapya, pe mafuta mapya, pe mafuta mapya. Omba kwa ajili ya pasta wako, atiwe mafuta kwa upya, ajazwe mafuta, ajazwe mafuta ya Roho Mtakatifu, asienende kwa akili zake, asipungukiwe na mafuta, gari lake lisije likasimama, gari lake lisije likaishiwa mafuta. Jazwa, ajazwe. Bwana sema, Bwana amenitia mafuta, amenitia mafuta. Pasta wako atiwe mafuta mapya, atiwe mafuta ya Roho Mtakatifu, atiwe mafuta katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yaka pa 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 pa. Baba, tie mafuta, tie mafuta mtumishi wako, tie mafuta mtumishi wako, yule pasta wangu, tie mafuta pasta wangu, tie mafuta pasta wangu, tie mafuta pasta wangu, jaze, jaze na mafuta mapya, jaze na mafuta mapya, jaze na mafuta mapya, jaze na mafuta mapya, tie mafuta kwa upya alipopungukiwa, tie mafuta kwa upya, tie mafuta kwa upya, tie mafuta kwa upya. Raka pa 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 pa. Yesu akasema amenitia mafuta ili kuwahubiria maskini habari njema. Raka pa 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 sika. Mimi ni masikini, nataka kuhubiriwa habari njema. Ni maskini wa roho, ni maskini wa roho, nataka kuhubiriwa habari njema. Tie mafuta pasta wangu, akaniletea habari njema, akaletea habari njema kwenye maisha yangu, akanihubiria habari njema, akahubiria maskini wengine habari njema za ufalme wa Mungu. Raka pa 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 pa. Raka pa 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 pa. Rakasaka poposika. Omba, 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 omba. Kama Yesu alitiwa mafuta, huyu pasta wako ni mwanadamu. Kama Yesu alijazwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Huyu pasta wako ni mwanadamu, anamhitaji kuliko Yesu alivyokuwa anamhitaji. Pasta wako anahitaji kutiwa mafuta, anahitaji ili aweze kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, aweze kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Amesema kuhubiria maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa. Yakapapapapa, ombe mafuta ya kuwafungua mafuta. Baba, pe pasta wangu Akanifungue, akanitoe kwenye kila kifungo, akanitoe kwenye kila kifungo, akatoe watu wengi kwenye vifungo, akatoe watu wengi kwenye vifungo. Kwa maana Bwana ukimtia mafuta atawafungua wengi waliofungwa, waliosetwa na ibilisi, waliosetwa, waliosetwa, akawatangazia uhuru, akawatangazia uhuru. Baba, tia mafuta, akatangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa, mwaka wa amani, mwaka wa furaha, mwaka wa ushindi, mwaka wa mafanikio. Yaka pa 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 yaka saka pa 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 pa. Baba, kumbuka Bwana Yesu, Bwana Yesu, ulitiwa mafuta, ulitiwa mafuta kama mchungaji, ukatenda ile kazi uliotumwa na Baba. Na pasta wangu, tia mafuta, tia mafuta pasta wangu, tia mafuta pasta wangu, akaitenda ile kazi sawa sawa na mafuta ya Roho Mtakatifu, sawa sawa na mafuta ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya pasta wako, omba kwa ajili ya pasta wako, omba kwa ajili ya pasta wako, omba ni kwa ajili yako. Akitiwa mafuta ni kwa ajili yako, akijazwa na Roho ni kwa ajili yako, akihubiri habari njema aweze kuleta habari njema. Anapokuja kwako aje na habari njema ya ufalme wa Mungu, aje na habari njema ya ufalme wa Mungu, awe na mafuta ya kufungua, mafuta ya kuponya, mafuta ya kuponya, kuganga waliovunjika moyo. Raka pa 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 raka pa pa sika. Mombe upako, mombe upako kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kuponya wengi aliyotumwa kwao, aliyotumwa kwao, aliyotumwa kwao, aliyotumwa kwao, aliyotumwa kwao, aliyotumwa kwao. Mungu anasikia kuomba kwako. Mungu anasikia kuomba kwako. Unaweza ukasema pasta wangu hana upako, pasta wangu hana mafuta. Hapana, ni kwa sababu hujaomba kwa ajili yake, ni kwa sababu hujaomba kwa ajili yake. Anahitaji mafuta, nawe unasimama kwa ajili ya kuhakikisha anayo mafuta ya kutosha, anayo mafuta ya kuponya, anayo mafuta ya kufungua, anayo mafuta ya kuweka huru waliosetwa na ibilisi, walionewa na ibilisi, walionewa na ibilisi, watoke kwenye vifungo vyao, watoke kwenye magereza yao, watoke kwenye vifungo vyao, watoke kwenye magereza yao. Pe upako, pe upako wa kukata kamba, wa kuvunja mageti, wa kuvunja mageti, wa kupitisha watu katika jina la Yesu. Riaka papa, riaka popo, riaka popo, riaka popo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.